Kuna kauli moja hivi huwa tunafanyaga utani mimi na mshikaji wangu mmoja hivi kwamba I say vipi huko Ulaya mnatunyima nini? Basi au mimi huwa muda mwingine naambiaga huko Afrika mnatunyima nini, umeona? Lakini anyway hiyo huwa inatukumbusha story za chakula, na mara nyingi sana huwa unakuta watu ukija ughaibuni ile umerudi Afrika, kuna kuwaga na maswali mengi sana kuhusu chakula, umeona? Na swali kubwa sana inakuwaga ni kwamba yani kama vile mtu kama anatuonea huruma hivi, anasema kama vile tunateseka hivi na chakula. Hamisi chakula cha Afrika, inakuwaga swali hilo kwamba hamisi chakula cha Afrika mkiwa ughaibuni. Na mtu anaongea kama vile anakuonea huruma yani, unaona? Kwa haya ni majibu, nataka nitoe majibu kadhaa kuhusu hayo maswali katika hii episode. Kwa hiyo mimi ni Tovuti na hii ni Mambo Vipi. Swali la kwanza kabisa, umeona? Kwa nini wanasema kwamba kwa nini Waafrika wengi wakija ughaibuni huwa wanapendelea sana fast food? Na kweli sio Afrika bana, tuna tabia moja, hatukawi kwenda kumfunika mtu ambaye amena ile utani. Anyway, fast food yani sio kwa Afrika tu, kwa nchi za ughaibuni, fast food ni kutokana sana sana inatokana na watu kazi wanazozifanya, kwa sababu unakuta mtu kama unafanya katika kazi labda kwenye truck, unaenda unafanya delivery, unafanya nini. Mimi nakumbuka wakati nafanya kwenye truck ilikuwa ni mnafika mnasimama kwenye gas station mnakula, ni fast food tu yani kwenda na kurudi. Kwa hiyo mara nyingi inatokana na ile na speed za maisha ya watu, unajua maisha yako haraka haraka, unaona. Muda ni pesa, watu wanakoma koma. Kwa hiyo ile ukiangalia mtu ile ni rahisi kwenda kukamata mara moja fast food kula, kwa sababu kwanza inakuwa ni rahisi, bei rahisi, unaokoa muda ili uende kupiga kazi. Japokuwa hii fast food tunajua wote madhara yake ya long term ya kiafya. Tunajua jinsi ambavyo si nzuri kwa kiafya, lakini ni kitu fulani ambacho watu wanaona urahisi wake. Na twende mbele turudi nyuma, fast food zinakuwa ni tamu, yani zina utamu fulani hivi ambao unakuwa addictive. Kwa hiyo sasa na sisi kwa sababu fast food mara nyingi kwetu zinakuwa ni ngeni, sisi hatujakuwa katika system ambazo mnakula fast food kwa namna hiyo. Kwa hiyo unajua ukifika basi huwa tunajaribu na si kuenjoy. Kama tunalipiza hivi ni kitu fulani hakijae hatukukifanya, kwa hiyo inabidi tulipize. Hiyo ndo sababu. Jingine ni kwamba labda kwa nini chakula cha nyumbani Afrika huwa kinapendelewa zaidi na Afrika. Sasa ikifika kipindi cha kupika, hii nimezungumzia ile fast food watu wanapenda ile wakienda kununua na nini na nini, lakini ikifika ile mtu anarudi nyumbani anapika, ni mara chache sana kumkuta mtu anatengeneza vyakula kama vile ambavyo viko processed sana kwa watu wa diaspora. Huwa anatakaga kupika chakula cha nyumbani, mtu anataka apike ugali, apike samaki, apike mihogo, apike nini hivyo. Na sababu ni kwamba ile ni chakula ni sana sana ladha ambazo zinatokana na utamaduni, ni chakula cha kiutamaduni ambacho mtu umekizoea, ni aina ya ladha ambazo umezizoea. Kwa watu wanapenda kufanya hivyo kwa sababu inakuwa ni kama vile kukumbukia nyumbani, yani kushikilia katika ile unyumbani kidogo ambao umebaki nao. Kwa hiyo inakuwa ni hiki chakula ambacho ndo unaweza ukaonyesha represent, kujikumbushia ile unyumbani. Lakini pia ni namna fulani ya kujipresent na kujirepresent kwa watu. Kwa hiyo ukiwakaribisha watu afu umewapikia chakula cha Kiafrika kidogo unajisikia vizuri. Lakini pia watu wanaaminiki kwamba ukipika chakula cha namna hiyo basi inakuwa ni kizuri kwa afya na nini na nini, na kwamba unaona kama vile una avoid matatizo ambayo ungeweza kupata. Na ni ukweli, kwa sababu chakula cha kutengeneza mwenyewe nyumbani obviously hata kama utakipika vipi mafuta yatokana, lakini kinakuwa kina calories kidogo sio nyingi sana. Yani kina kiafya kiko bora zaidi kuliko ukinunua fast food. Kwa hiyo hivyo ndio maana watu wa Afrika wengi wanapendelea kupika vyakula vyao vya nyumbani. Sasa kuna swali lingine nakwambia, je, ni kweli huwezi kupata chakula kizuri au chakula cha Kiafrika ughaibuni? Hiyo sio kweli. Umeona, ni dhana kabisa potofu kabisa. Ukiwa ughaibuni kuna chakula fresh kabisa, na yani kama mimi hapa nina uhakika nikitaka, yani sijui utaje chakula gani cha Tanzania ambacho nikitaka kupika si nitashindwa. Nikitaka miogo nitaipata, nikitaka makande nitaenda kununua pale nitapata, ugali napata, samaki sijui sato sijui nini nini napata. Kwa kila kitu ambacho unaona wewe unakipata huko na huku nikiamua kukipata nakipata vizuri kabisa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho naweza nikasema ni nakikosa. Na ukilinganisha kwa vyakula hivyo vya nyumbani kwa huku ni bei rahisi kweli yani, umeona? Ni bei rahisi kwa kulinganisha na bei ambazo za huku labda kununua vyakula vya huku. Kwa hiyo chakula kipo na ile yale mawazo ya kwamba watu huku wanakula vyakula vya kwenye makentu labda nini nini, kuna zile fikra potofu watu utasikia huko ni ma GMO, wakati wanasahau kwamba mbegu unazonunua Afrika nyingi za mahindi ni za Monsanto ambazo ni ziko genetically modified vile vile. Umeona? Na kwamba kuku sio kwa sababu kuku ameteseka ametembea sana basi huyo kuku ndo bora, kwa sababu kuku wa kienyeji wengi wanavyoachiwa ile wanavyoenda kula vitu kwenye majalala na nini na nini, wanakula kila kitu yani. Kwa hiyo anakuwa sio kwamba yuko vizuri, yuko safi yule kuku, ni kwamba tu amekomaa, unaona? Amekomaa katika misele yake, umeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Chakula kiko safi kabisa vizuri. Na inawezekana kwamba hicho chakula ni tofauti tu, ni kwamba sasa tunavyokipata, kwa sababu kama vitu vinakuwa vimesafiri kidogo, kwa hiyo labda vinaweza visiwe fresh kama ambavyo ingekuwa nyumbani, umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta ile kutokuwa fresh, kwa hiyo unakuta ladha fulani inapotea. Kwa mfano kama miogo ina miogo mimi kwa sijui, lakini miogo inawahi sana kupoteza ladha, umeona? Kwa hiyo muogo ukiuchukua ule wa kuusafirisha unawahi kupoteza ladha. Kwa hiyo tukiupata huku muogo hautesti kama nyumbani, umeona? Lakini ni muogo vile vile. Kwa hata wanavyosafirisha muogo huwa wanamwagia nanili mishumaa ili iweze kuangalau ku retain ile ladha, umeona? Lakini otherwise muogo ni muogo babu, ukiukaanga vizuri unaula tu fresh. Swali la nne ni kwamba ni changamoto gani kubwa Afrika hupata wakitafuta chakula cha asili ughaibuni? Sijui ni nchi gani na nchi gani au ni wapi na wapi ambako labda unaweza ukasema wanapata shida, ila so far mimi kwa experience yangu chakula cha Kiafrika unapata sehemu popote pale. Chochote kile cha asili cha Kiafrika unapata sehemu popote pale. Ni kwamba tu kuna maduka special ambayo inabidi uende. Kwa hiyo ukishajua maduka unaenda. Kama hapa sisi kwa Copenhagen kuna maduka ya Waarabu yako main station, kuna hizi bazaar bazaar hizi zina kila kitu. Unaenda unapata kila kitu yani, hadi bamia, hadi unaenda unatoa hadi nanili mlenda ukitaka. Kwa hiyo changamoto kama changamoto zamani, nadhani watu ambao walikuja zamani inawezekana ilikuwa hivyo, kwa sababu zamani vyakula usafiri ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo hata ile kitendo cha kusafirisha chakula ilikuwa ni kigumu, kwa sababu huwezi ukasafirisha ndizi kwa meli, zitaivia njiani, umeona. Na vitu vingine ni kwamba katika ile ufresh, kwa mfano sasa nyumbani unaweza parachichi likachumwa wakati limekomaa kabisa, liko tayari, umeona, ambapo limeshaanza hata kuiva kidogo hivi. Hiyo sasa kidogo parachichi zinazokuja huku inabidi zije mbichi kabisa, umeona. Kwa hiyo ndio hiyo unaweza kupata kitu ambacho kidogo kiko kidogo, yani labda hakina ule ufresh kama wa nyumbani, lakini pata kila kitu, nanasi, chungwa, sijui nini nini, yani wewe unachotaka tu, ni wewe tu. Sasa na uzuri ni kwamba tunapata hivyo vyote, lakini pia tunapata na vingine zaidi, umeona, na ndo tofauti na nyumbani. Si tunapata vingine zaidi. Kuna limit, kwa mfano kuna vyakula huku mimi naweza nikapata vyakula vya China, naweza nikapata vyakula vya India, naweza nikapata vyakula vya Mexico. Yani na nikiingia supermarket kuna kona ya Mexico, kuna kona ya nini ya nini. Kwa pamoja na uwezo kwamba napata vile vya Afrika, lakini naweza nikapata vya duniani kote, ambao kidogo huko nyumbani ni limitation. Unaona kwamba ukifika sasa wewe unapika chakula, unagonga chakula cha Afrika cha Afrika tu. Sasa hivi ndio hivyo, kuna fast food zinakuja ambao watu wanaendaenda kula, lakini the same. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa changamoto kubwa pia utasema ni kwamba labda tuseme yani hizi African shops ziko chache, sio nyingi sana, zipo lakini sio nyingi sana obviously, na inawezekana labda inabidi umbali labda, kwa sababu unaweza kukuta kama unakaa kwenye vijijini huko, kwa sababu hizi shops ziko kwenye maeneo ambayo Waafrika wako wengi, kwa sababu mtu hawezi akaenda kaweka tu hicho shop somewhere. Kwa hiyo ina maana kama unakaa country huko inabidi udrive kwenda kufuata au uje town nini na nini. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwako, umeona. Na kupungua kwa ladha kama hivyo nilivyosema kutokana na kusafirishwa kwa muda mrefu, lakini otherwise hakuna changamoto nyingine kwa upande wa chakula cha Kiafrika. Swali lingine ni kwamba kwa nini fast food zinatawala zaidi maisha ya diaspora.
Fast food inatawala tu maisha ya kila mtu. Unajua ni chakula fulani kama kimerogwa hivi. Unajua chakula kinakuwa kitamu alafu hakina faida nutritional wise, yani alafu kitamu. Unajua yule kuku kwa mfano ukienda kuku wa McDonald's yule alivyokaangwa yule ni mtamu kishenzi yani. Yani da. Yani kuku mtamu kinoma. Kwa hiyo sasa hiyo tu watu unajikuta tu ule unanasa yani, unaona? Na hii sio kwa diaspora peke yake, watu wote wananasa. Na vile vyakula viliundwa ili watu wanase yani, umeona, viliundwa ili watu wanase. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wanapendelea ni kwa sababu ndio hivyo nimesema, urahisi wa bei na kila kona ukikunja kona kushoto kulia zipo, umeona, na convenience kwa sababu yani ni rahisi, yani hautakiwi kupika, hautakiwi kuandaa, kwa muda mfupi tu umekula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu inakuwa rahisi kuanza kubase sana kwenye hizo fast food kuliko vyakula vya kujipikia. Swali la sita lilikuwa ni maswali mawili combined. Ilikuwa ni swali moja ilikuwa nauliza kama chakula cha Afrika ni salama zaidi kuliko cha ughaibuni. Na ilikuwepo na swali lingine ambalo lilikuwa nauliza kama chakula cha ughaibuni ni salama zaidi kuliko Afrika. Sasa nitakwambia sentence ambayo iko sahihi na hii watu mtani mind. Chakula cha ughaibuni kiko salama zaidi kuliko cha Afrika. Nitakwambia kwa nini. Na hapa tuzungumzie tu ile Afrika yani kiujumla kwa state ambayo iko sasa hivi. Kwa sababu ya regulations. Umeona? Ni kwa sababu ya regulations. Ughaibuni kuna sheria kali sana za regulations za usafi, usimamizi wa chakula. Yaani chakula, rules za chakula ziko kali sana. Unalima wapi? Shamba lako linatembelewa na bwana shamba kuangalia vipi? Una nguruwe wako wanachinjwa wapi? Unaona? Bucha hazinuki. Umeona? Yaani ukienda machinjioni hakunuki. Umeona? Yaani hauwezi, kwa sababu kitendo cha kunuka tu tayari ni umedisqualify. Umeona? Mbolea zile za kuweka kwenye nanili, kwenye mifugo au kwenye mazao ziko controlled sana. Kuna kemikali hutakiwi kutumia, kuna mbolea fulani hazitakiwi kutumika na vitu kama hivyo. Na enforcement iko, yani kweli wakisema mbolea fulani haitakiwi kutumika na haitumiki kweli. Umeona? Wana mfumo huo. Yani na huo mfumo huo natamani kweli tungekuwa nao Afrika. Afrika tuna imani. Sasa hapo ndo vitu viwili tofauti. Afrika tuna imani, tunaamini kwamba chakula chetu ni salama. Japokuwa hiyo imani haiendani na vitendo. Umeona? Tukiangalia ni kwamba nilizungumzia kwa mfano kama hapo kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji anatoka asubuhi anaenda kula jalalani. Anakula nini nini hujui. Umeona? Na kumbuka kitu anachokula huku kuku ndio kilicho mwilini kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku utavomla huku kuku hata hujui ana content zipi za kitu gani mwilini mwa kuku. Na wewe ni mtamu tu unamla. Hiyo kuna ile watu yule bana ni kuku wa kienyeji kwa hiyo yuko salama zaidi. Sio kweli. Cha pili, mimi nakumbuka wakati niko Mbeya, kipindi fulani tulikuwa tunaenda kununua maziwa sehemu fulani hivi. Mimi nilikuwa mdogo lakini yale maziwa tulikuwa tukichemsha tukinywa nilikuwa najua yana dawa. Kwa sababu maziwa yani unaona kabisa sio yanavonukia kama maziwa kwa kawaida. Lakini tulikuwa tunayanywa hivyo hivyo. Kwa sababu hakuna regulation, watu wanaenda wanamchoma antibiotics ng'ombe afu anamkamua. Kumbe yule ng'ombe ilitakiwa akamuliwe mara mbili, yatolewe maziwa yamwagwe, alafu ndo baadaye akamuliwe tena labda siku ya tatu ndo na hizo recommendations zote zipo. Lakini kulikuwa hakuna enforcement. Hakuna mtu anayekuja kusema kwamba ngoja tuhakikishe usalama kwa mlaji. Umeona? Vitu kama hivyo. Na vitu vingine tulikuwa tunazungumzia hapa, kwa mfano hizi mycotoxins. Nilikuwa naongea na rafiki yangu ambaye anafanya PhD ya hizi mambo. Yaani vitu vidogo vidogo kama hivyo ambazo ni sumu zile ambazo zikiwa regulated watu wanakuwa kwa salama. Hakuna hizo regulations. Kwa hiyo mimi ukiniambia, mimi nitakwambia chakula cha Ulaya kiko salama zaidi kuliko cha nyumbani. Umeona? Kwa hivyo vigezo nilivyovitoa. Kama ukinimind ndio hivyo, tafanyaje sasa? Swali la saba linasema kwamba ni kweli vyakula vyote vinavyopatikana Afrika vinapatikana pia ughaibuni? Na yani sijui nikwambiaje. Yani hiyo ni ukweli ukweli. Yani taja kitu kimoja afu nitakwambia kwa nini. Alafu uzuri ni kwamba mimi ninachopendea ni kwamba hata hivyo vyakula vinavyotoka Afrika vinakuja huku lazima vipitie a certain inspection. Kwa hiyo yani kuna viwango ili uweze kutuma huku, kuna standard lazima uzifikie. Ili uweze kuexport lazima standard uzifikie. Kwa hiyo ina maana vile vyakula vya Afrika, hata vile vyakula vya Afrika tunavyovipata vinakuwa ni vya viwango vya juu. Umeona? Kwa hiyo hata vyakula vya Afrika tunavyokula tunakula ambavyo ni vingi vyao ni bora kuliko watu wanaokula Afrika. Umeona? Hiyo ni ukweli.
Na karibu kila chakula cha Kiafrika unachotaka unakipata. Yaani sijui ni nini useme, lakini hakuna chakula cha Kiafrika ambacho unasema ukashindwa kukipata. Bei, changamoto unaweza kusema bei ni juu kwa sababu ukilinganisha, juzi mimi nimeenda kununua mbuzi kwa mfano. Kilo ya mbuzi krona, ilikuwa krona 100, ambayo krona 100 ni kama 30,000 ya Tanzania. Umeona? Kwa kilo moja tu ile ya mbuzi. Lakini kwa huku hiyo sio bei sana. Kwa kutokana na nchi yenyewe, hiyo sio bei. Mimi kwa sababu kilo ya mbuzi mimi nataka nile supu ya mbuzi mara mbili kwa mwezi. Poa, yani naenda nachukua kilo moja, nikichukua kilo moja ile nikipiga napata supu na natengeneza inayobaki, natengeneza mchuzi mchana nimekula. Ile kiu yangu ya mbuzi nimeikata, umeona? Alafu naendelea na mambo mengine, baadaye naenda McDonald's na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikijisikia nina kiu ya sato, umeona, na uhakika naenda kumpata sato fresh na mtafuna tu vizuri. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo hapo. Sasa kitu kingine wanasema kwa nini baadhi ya nanili wa Afrika wanalalamika kwamba vyakula huko vina ladha tofauti na, yani vya ughaibuni vina ladha tofauti na nyumbani. Kwanza ni kweli vinaweza kuwa na ladha tofauti kwa sababu kama nilivyosema, usafirishaji, kwa sababu vitu tunavyovisafirisha kwa muda mrefu lazima vinakuwa vimekaa muda mrefu, kwa hiyo lazima vinakuwa vinapoteza ladha, umeona? Hali ya hewa, kwa sababu hali ya hewa wanasema ukipanda juu ya mlima Kilimanjaro vitu vina ladha tofauti na ukiwa uko chini. Vivyo hivyo ukija sehemu ambazo ni temperate kama hizi, unaweza kana ukakitesti chakula tofauti. Kwa hiyo usafirishaji ule muda na vitu vingine. Alafu kitu kingine ni kwamba yani ile tuseme kama nivyo nilivyosema maparachichi au sana sana napendaga kutolea mfano nanasi. Nanasi si nyumbani, ukienda Mwanza kule, ukienda wapi Tanga kule, linatolewa ni nanasi, yani ukilikata pale pale linachuja maji, limeiva vizuri. Huku inabidi litumwe wakati liko bichi bichi kidogo. Sasa nanasi tofauti na matunda mengine, yani ukilichima kabla haijaiva, likiiva likiwa limetoka kwenye kile kina kinaitwa, haliwi na utamu ule ule sawa na lile ambalo limeivia kwenye shina. Umeona? Kwa ndo vitu kama hivyo, kwa ndo challenge kama hizo tunazopata. Kwa hiyo ndizi inabidi zije zikiwa mbichi ziive, maparachichi yaje mabichi, umeona? Na aje aina fulani ambayo anaweza yakasafirishika. Kwa hiyo kuna kuwa ndo hivyo, unaweza kukuta kuna utofauti kidogo wa ladha. Lakini kwa mfano kama kuhusu kama nyama kwa mfano, watu wamesema vyakula vya ughaibuni vina ladha tofauti. Nyama, unajua nyumbani nyama ile anachinjwa ng'ombe asubuhi, mnaenda mnanunua nyama mchana mnampika. Huku wenzetu wana tabia kwamba nyama ina hang na vitu kama hivyo, kwa hiyo na namna ya ulaji uko tofauti. Kwa hiyo hata nyama inakuwa ina taste kidogo tofauti, inategemeana na utakaofanya. Kitimoto kwa mfano, yani kitimoto hapa hata najaribu mara zote kukireplicate, yani hauwezi ukakitoa vile vile kilivyo Bongo. Lakini kuna vitu vingi pia, ile kikaangio kile unakuta kimekaanga nguruwe 20. Umeona? Kwa hiyo kuna ladha fulani inakuja pia kutoka pale. Ndio hivyo. Kwa hiyo lakini ni tofauti ni ndogo sana. Sio kitu cha kusema eti ni kikubwa hadi uanze kusema kwamba da vyakula vya huku labda viko vipi. So hivyo. Umeona? Je, ulaji wa chakula ughaibuni unabadilisha afya ya Waafrika? Ulaji wa vyakula kwa mfano ughaibuni ya sasa tuseme hii, mtanisamee ndugu zangu wa Marekani. Kwa mfano kama culture ya chakula, kwa mfano kama kwa Marekani nadhani kama unajua wana tatizo la watu kuzidi uzito. Na nyingi inakuwa attributed na chakula, lakini pia utamaduni tu Marekani hawa move sana, yani watu wanatembea kwa gari huku gari nini nini, tofauti na kama na Ulaya na nini ambapo watu wana move, wanaendesha baiskeli na hivi na hivi. Na vitu viko in a smaller portions, yani hakunaga ile manani makubwa, ma Coca-Cola makubwa, si machakula makubwa na nini na nini. Utamaduni huo haupo. Kwa hiyo inategemea ni wapi na wapi unapozungumzia hapo ughaibuni. Lakini Waafrika sasa wakifikaga ni kwamba kwa sababu wanabadilisha ile diet, na kama ndo inategemeana na kazi unaofanya, kama utakuwa unapiga sana fast food, basi ndo inakuta na afya, obviously fast food inasepa na afya. Kwa hiyo wengi unakuta wanapata uzito kupita kiasi, unaona, kutokana na ulaji wa fast food na processed food sana. Lakini pia kuna yale maongezeko ya magonjwa yale ambayo tunasema magonjwa ambayo Hayaambukiziki. Unajua yale magonjwa kama kisukari, sio pressure na nini na nini, magonjwa ambayo yanatokana na, yani ni magonjwa fulani ya lifestyle yani. Sasa ingine ni kwamba ni kwa nini chakula cha nyumbani huonekana ni cha kiafya zaidi? Nalo hili swali inabidi niligawanye katika vipengele vitatu. Sio kweli. Umeona? Kuna ukweli, sio ukweli na ukweli yani. Ndio maana ndio vipengele vyangu vitatu vya hili jibu. Kwanza ni kweli vya afya kwa maana ya kwamba tunakula portions ndogo, tunakula mara nyingi ndio hivyo, tunakula portions ndogo, hatutumii sana mavyakula ya kukaanga kaanga na vitu kama hivyo. Umeona? Hiyo ni kweli. Lakini sio kweli kwa sababu sisi vyakula vyetu tunavyokula, kwa mfano kama ulaji idadi ya mboga mboga, mimi nadhani toka nimehamia huku nimekula mboga mboga sana kuliko ambavyo nilikuwa nakula Afrika. Na mboga mboga ninavyozila huku naona kabisa nazila kwa maana ya kiafya zaidi, kwa sababu ni zile mboga mboga ambazo salad yani imekatwakatwa, yani majani mabichi, yani unayala yamewekwa kwenye salad na nini. Amount ya salad nimekula huku, achana na ile kula tu kachumbari nyumbani, unaenda unakula sweet chips na kachumbari, yani portion kama portion, yani unakula lunch salad na vitu kama hivyo. Huwa mimi nikikaaga nikiangalia ile sahani tukiwa tunakula, nikiangalia meza ile jinsi vyakula vilivyo aina mbalimbali nikiwa nakula na watu wa huku, naona kama nyumbani tunajinyima nutrients nyingi sana, kwa sababu nyumbani ni kawaida kuona tu yani viko aina tatu hivi za chakula, lakini unakuta mara nyingi pia zinajirudia ni hizo hizo. Yani unakuta hapa kuna kuku, alafu hapa kuna ng'ombe, yani alafu hapa kuna maharage. Yani vitu vyote vitatu ukiangalia ni kama ni kitu kimoja tu, kwa sababu zote ni protein. Alafu hapa unakuta kuna wali, alafu kuna ndizi. Yani kwa hiyo vitu fulani ambavyo viko sawa. Lakini wenzetu kidogo wako vizuri katika kupata vile vitu vidogo vidogo vya aina tofauti tofauti ambavyo vitakuletea nutrients tofauti tofauti. Naunga mkono lakini pia siungi mkono, umeona? Lakini pia unaweza ukaviona vina afya zaidi kama ukija pia kulinganisha na hizo ndo ma fast food na nini na nini, kwa sababu ma fast food yako huku prominent sana, umeona? Lakini sasa napo hapo tena inabidi useme ni uongo pia, kwa sababu Afrika sasa hivi ndo tunakoelekea huko kwenye ma fast food, kwa sababu huyu utamaduni kwa mfano wa kisinia ni hamna utamaduni hatari kwa afya kama huo, yani ukiangalia, kwa sababu hadi The Citizen waliandika article juzi juzi, nilikuwa naisoma. Actually hii yote niliipata kwenye The Citizen, kwa sababu hii kisinia culture wanaita kisinia culture, ya tunakula kisinia. Ile ukiangalia ile kisinia ilivyo, vitu vya njano njano nini nini, yani ni unhealthy, yani ni vyakula ambavyo unakuta mara nyingi imejaa mavitu ya kukaanga, yani mavitu ya kukaanga na mafuta mafuta, mawanga, kaanga mafuta wanga nini nini. Kwa hiyo yani tunarudi kule kule, yani inakuwa hakuna tofauti. Kwa hiyo kinakuwa kina afya kama vile ambavyo tunasema. Mimi nadhani kama ukikumbukaga vile ambavyo tulikuwa tunakulaga zamani, ile unakuta mafuta kidogo ameweka, unajua mboga mboga zile za hivi, mara umepigiwa tu mboga ya maboga hivi na ugali. Kwa hiyo unakuwa hakuna vitu vingi yani ambavyo vina nani ile, na vitu vilikuwa viko fresh vinatoka shambani pia, unaona. Hakuna ma preservative mengi, unaona, kama vyakula ambavyo viko vya ughaibuni kwamba inabidi viwe preserved. Namba 11 ni kwamba kwa nini baadhi ya Waafrika ughaibuni huanza kulima bustani zao wenyewe? Hiyo bana ni kumisi tu nyumbani mimi nadhani, kwa sababu hata hizo bustani zao wenyewe hauwezi ukalima bustani ya kuwa self sufficient. Labda sijui, labda uwe unakaa huko kijijini au nje ya mji huko. Namfahamu Mtanzania mmoja ambaye anakaa kidogo nje kidogo ya Copenhagen, lakini wana shamba lao. Kwa hiyo shughuli yao ni shamba, yani ile to begin with. Kwa hiyo ndo pale na wenyewe wanapanda panda vitu vyao, lakini sio utaratibu ile kwamba eti watu kukaa kuanza kupanda mboga mboga. Watu wengi huwa wanafanya hivyo, wanafanya kama hobby tu, yani ile mtu aone, na sio kwamba eti unaweza ukapanda bustani ambayo ikakulisha yani. Nakumbuka kuna window ndogo sana ya kulima na sasa kwa bustani na nini, yani summer ni fupi sana, kwa hiyo huwezi ukasema utafanya kitu fulani significant, umeona. Kwa hiyo ni for sure, umeona. Kwa hiyo nafahamu pia kuna dada mmoja mtani wangu pia yeye anafanyaga kila ikifika summer ana kijibustani chake, anapanda mchicha ile, anakuja na mbegu kutoka nyumbani, kwa sababu mchicha ule wa nyumbani ule ambao tunaula kidogo kuupata huko ni ngumu. Kwa hiyo anakujaga ile ana kijibustani chake anapanda ili apate ule mchicha tu wa nyumbani, umeona, ya kinye kibustani cha nje kidogo ya nyumba, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo. Swali lingine kwamba je, ni changamoto gani za kiafya zinatokana na kula chakula cha ughaibuni? Ndio hizo tuseme changamoto kikubwa sio kula chakula cha ughaibuni, kwa sababu swali linakuwa haliko sahihi, kwa sababu Tuseme kula fast food kwa mfano, ambazo ndo ziko, yani tuseme kula fast food na kula visinia, ni changamoto gani za kiafya zinatokana na kula vitu hivyo vitu viwili? Kula McDonald's na kula visinia, kitu kikubwa ni kwamba hivi vyakula vinakuwa vina mafuta mengi, kama ni sukari vinakuwa na sukari nyingi, umeona? Na vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi kwa namna hiyo, yani wanga ni mwingi na mafuta ni mengi, inaleta matatizo yale ambayo tunasema matatizo ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Unajua shinikizo la damu, na kukosa tu ile kula mboga mboga, ile kuna uboreshaji fulani wa mwili unatokana na mboga mboga. Kwa hiyo unagonga kisinia tu, hayo magonjwa ambayo yasiyoambukizika hayo yanakuwa ni rahisi kuyapata, umeona? Kwa hiyo unakuwa uko kwenye riski ya kupata hayo matatizo. Swali la 13 ni kwamba kwa nini baadhi ya Waafrika husema chakula cha nyumbani kinaleta faraja ya kiroho na moyo? Basi tu unajua cha nyumbani tu bana, kuna ile kujisikia unaona, yani ukiangaliaga ni kweli, yani si kweli kwamba chakula cha nyumbani ndo kitamu, yani wewe hujaenda kujaionja chakula, hujaenda chakula cha Wajapanizi, samaki mbichi yule, unaona? Sio kwamba chakula cha nyumbani ndo kimeshinda vyakula vyote nini. Na kiukweli sisi tuna variety ndogo sana, kwa sababu chakula chetu kinakuwa ni aidha wali na mazagazaga au ugali na mazagazaga. Yani hatuna varieties nyingi. Kwa hiyo hatuwezi kutisha ile kwamba chakula chetu kimezidi utamu. Lakini ni kujisikia vizuri tu, kwa sababu unajisikia una represent, unajisikia ile unajisikia identity na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo watu wote tuna enjoy hivyo. Kwa hiyo sio chakula tu, yani ni sehemu ya kumbukumbu, ni sehemu ya familia, ni sehemu ya mila, ni sehemu ya, umeona, ya kujisikia yani kama vile unajirepresent. Unajua ukipiga wali, ugali, sijui nini, nazi, samaki, sijui kaanga, unajua anakurudisha. Yani inakuwa ni kama kasafari ka mini trip fulani kakurudi Afrika, umeona? Ndio hivyo. Swali la 14 ni kwamba je, ni kweli chakula cha ughaibuni kimejipanga zaidi kwa usalama kuliko Afrika? Au tuseme swali la 14 tuseme kwamba je, usalama uko zaidi katika chakula ughaibuni kuliko chakula cha Afrika? Tukisema twende supermarket tununue chakula cha kupika na nini na nini, mimi nitakwambia ndio. Nitakwambia ndio kwa sababu hizo nilizosema za regulation. Na mimi kumbuka mimi nimesoma kilimo, uchumi wa kilimo, degree ya kwanza, uchumi wa kilimo degree ya pili. Na hizi mambo ni vitu ambazo zinajulikana kiukweli kabisa. Ni kwamba ukiachana na ile imani ya kiburi tu ya kusema unataka tu kusifia kwa sababu kila kitu cha nyumbani kiko sawa, ukitaka hiyo pia unaweza ukafanya, hamna anayekukataza. Lakini kiukweli ukirudi katika ile tu viwango na nini na nini, umeona, utagundua kwamba bado Afrika tuna safari ndefu. Tuna ardhi na tuna kila kitu cha kuweza kufanya viwango vikawa vya juu, lakini ukweli ni kwamba hatufanyi hivyo. Watu wanazingatia zaidi matumbo yao, wanazingatia zaidi kuzalisha zaidi ili wapige hela, umeona, na regulations na serikali ziko nyuma katika kujaribu kudhibiti hawa watu. Kwa hiyo unakuta watu wanajaza masumu kwenye vyakula. Sasa na sisi kwa sababu tuko blinded, hatutaki kukubali kwamba vyakula vina sumu, kwa hiyo hao watu wanakuwa hawawi responsible kwa sababu hamna anayelalamika, umeona. Kwa hiyo cha mwisho kabisa ni kwamba sasa mtu swali la mwisho kwamba unatoa ushauri gani kwa Waafrika ughaibuni kuhusu ulaji bora? Yani kwanza sitawapa sana sana ushauri wa Afrika ughaibuni, kwa sababu issue ya ulaji bora ni vitu ambavyo vipo vinazungumziwa sana. Mimi sana sana nitaongea na watu wa nyumbani kwamba usibweteke ukahisi kwamba kila kitu ni salama kwa sababu tu unakiamini. Hapana. Yani hakikisha una katika kula, hakikisha unapata varieties. Ushauri mwingine nitaka kukuambia, kisinia usione kwamba yani unavyokula kisinia jua kabisa unakula kwa sababu ya ladha. Baada hapo nenda ka offset, kanunue matunda, kula matunda hivi hivi, kula mboga mboga na nini na vitu kama hivyo. Kile kisinia ni kitu cha hatari, japokuwa ni mzuka, tunapeana mizuka fresh, na kinaonyesha status fulani kwa sababu ni kitu cha bei, umeona, na kwa sababu tunakula nyama, vitu ambavyo ni adimu, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini kiukweli kama ukijua unakula kitu cha fast food na unakula kitu ambacho sio salama, umeona. Kwa wenzetu wa Afrika ambao wako ughaibuni ndo kama hivyo. Kama unaendesha truck rafiki yangu, basi hakikisha kwamba ukirudi nyumbani Unapika, unakula, angalau unakula chakula sahihi, kwa sababu hivi vyakula vya kwenye fast food hizi, stop una stop unakula, una stop unakula na Coca-Cola haya, muda sio mrefu utakuwa hata kuinama unashindwa, kuchuchumaa unashindwa. Umeona? Ukitaka kujikuna sehemu pengine inabidi umuite mtu. Umeona? Kwa hiyo hivyo tujifunze kupika nyumbani mara nyingi. Umeona, changanya chakula cha Kiafrika lakini pia changanya na mambo mengine. Kuwa curious, jaribu vyakula vya watu wengine, jaribu vyakula vya Mexico, jaribu vyakula vya wapi. Umeona, ili kujaribu kujizuia na kubaki kwenye ile nutrition bag ya Kiafrika tu ambayo unakuta ina kulimit. Kwa hiyo jaribu siku ukienda, jaribu chakula cha Kijapan, jaribu hiki, jaribu hiki ili uweze kupata vitu tofauti tofauti mwilini. Umeona bana. Kwa hiyo ndio hivyo, leo nimegeuka mtu wa nutrition tovuti bana. Kama kawaida, lakini kama nilivyosema, ukiona kwamba una lolote la kuchangia, unataka kuboresha hii hapa podcast, shusha kwenye comment. Comment zinasaidia sana. Lakini like na kusubscribe, share na watu wengine ili waweze nao kupata madini katika hiki kijiwe chetu tunachopiga story. Tovuti mambo vipi? Peace.
You.